Mbinguni, hata mbinguni kwenyewe huendi. Amen. Wale akina Petro walikuwa na uhakika kwa sababu kwanza Yesu alikuwa naye physically. So wewe unamsikia tu hata hujawahi kumuona. Amen. Kwa hiyo sasa wakamuuliza, yeye akawaambia hivi, kama mtu ameacha mali atapata mara 100 duniani. Mara 100 duniani. Mara 100 duniani. Kama ameacha shamba atapata mara 100 duniani. Yaani kila kitu hapa utapata double double. Utapata double double, lakini ukiwa wapi? Duniani kwanza. Alafu baada ya hapo mbinguni utalisi uzima wa milele. Majeshi, majeshi. Nikauliza sasa, tuulizane hapa jamani. Sisi tunamfuata Yesu au tunamfuata nani? Na sisi ni wana wa nani? Kwa maisha tulionayo. Wengine wanakujaga hapa, nimekuja baba niongee na wewe, naomba kazi. Yaani ametafuta kazi, amechoka. Wakati tukisoma Biblia haisemi hivi. Biblia inasema mahali mtakapoingia nimewapa kutawala. Utabarikiwa unapoingia, utabarikiwa unapotoka. Na hii baraka itakufuata na kukupita. Yaani itakupata alafu itakuofika, inamuokoa mtu. Ikishamuokoa inamtenga. Kuna namna unafundishwa na neema. Kwa hiyo ukiwa hapo useme kwamba yule hana bidii, yule ana dhambi. No, anayeokoa mtu ni Yesu Kristo kwa kipawa chake. Kwa hiyo ukitaka kugeuza injili hii utaigeuza kwa mapenzi yako, na kwa mujibu wa Ebrania inasema kama mtu yeyote akifundisha injili nyingine isipokuwa ile tuliyokualetea sisi alaaniwe. Kama nilivyosema, natangulia tena kusema hata kama malaika wa mbinguni akija kuhubiri injili nyingine isipokuwa ile ambayo mmeipokea alaaniwe. Amen. Amen, amen. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa, neema ndiyo inayomsaidia mtu. Unaona watu wengi wanapambana waache dhambi, hawajapambana kumtafuta Yesu, wanapambana kujitengeneza mazingira yatakayowafanya wao waonekane wana bidii ya kuacha dhambi. Huwezi kuacha dhambi, ni Yesu mwenyewe. Hey, baba, yani hujui tu. Akili yako ndio inayokuambia kwamba haiwezekani, kwa sababu kuna watu wamelogwa. Nitakuonesha sasa. Sasa uchawi huu unaofanyika ndio ambao unatutengenezea sisi mazingira tunakuwa hatuwezi kupambanua. Hata kama tukipata bahati ya kusoma, lakini uwezo wetu kule mbele unakwama. Huku ni kulogwa. Ndio maana yule Paulo alipowarudia wale wa Galatia akasema mumelogwa sio bure, kwa sababu akili niliyoweka sio hii ambayo Mungu alitupa, akili ambayo aliweka ndani yetu yule Baba wa mbinguni sio hii. Hawezi kutafakari. Tafakari kidogo tu, mwana wa Mungu. Bahati nzuri ni kwamba naongea na wana wa Mungu, siongei na watu wa kawaida. Mwana wa Mungu na hauna kitu. Tulisema basi tuseme labda mambo tu yametokea, lakini Yesu naye wale jamaa wakati wamekaa naye wakagundua, wakashtuka, wakasema kwa kawaida ninapenya, napasua, napasua, napasua ile miamba ya kunizuia kwa damu ya Yesu. Hebu pasua kidogo kwa jina la Yesu. Pasua miamba, pasua. Omba kwa jina la Yesu, omba, omba. Pasua ile miamba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Omba kidogo ukiwa umekaa, omba, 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 omba kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona shetani hata amekumnyima hata nguvu za kuomba hauna kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa sauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie shetani, napasua miamba yote, napasua nguvu zote, napasua. Oh, rabasekete. Nasema omba ulipokaa, omba kwa jina la Yesu. Pasua, pasua, pasua. Pasua miamba kwa jina la Yesu. Pasua miamba ya umaskini, pasua miamba iliyokushikilia mbele. Rakabaseketete. Nasema omba kwa jina la Yesu. Pasua, pasua, pasua ile miamba. Pasua, pasua ile miamba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwenu hakuna waziri, kwenu hakuna mbunge, kwenu hakuna diwani, kwenu hakuna kiongozi. Mwambie shetani, leo napasua njia, leo napasua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapasua mashimo, napasua kwa damu ya Yesu Kristo, napasua njia zenu, napasua kwa damu ya Yesu Kristo, napasua kila njia. Rakabasekete. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Ikapasanda la boshakapa. Omba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Omba kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rakabaseketete. Yakapasanda la boshakapa. Wamekugeuza, wamekugeuza wewe na familia yako, wamegeuza ukoo wako, wamegeuza. Mnaenda kwa shida sana huko mjini, lakini unateseka, unateseka na watu waliochukua nyota, unateseka na watu wanaotumia maisha yako, unateseka na watu ambao wamekamata uwezo wako. Raba seketete. Nasema omba, nasema omba kwa jina la Yesu. Pasua, pasua ile njia, pasua wawepo viongozi kwenu, pasua wawepo wabunge.
Jina la Yesu, pasua miamba yao, pasua hatua zangu. Anayezuia, sema kwa sauti, anayezuia hatua zangu ninamkamata kwa damu ya Yesu. Aliyeshikilia matumbo ya ukoo, matumbo ya familia kwa damu ya Yesu. Aliyeshikilia uwezo wa familia kwa damu ya Yesu, ninamkamata na mpasua kwa damu ya Yesu. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume tuangalie akili ya mbinguni, lakini akili hii imelogwa. Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 6. Yaani leo maiki sijui zimejifanyaje. Hakuna alikuwa na nini? Hebu sema alikuwa na akili. Akaona nimesikia sana kwa huyu jamaa, lakini sasa hivi nataka kusikia kutoka kwa watumishi wa nani? Akawaita watumishi wa Mungu, hey, njoni. Njoni, nataka kusikiliza nini? Neno la Bwana. Hebu sema neno la Mungu. Neno la Mungu. Akataka kulisikiliza. Akapata moyo. Akataka kufanya biashara, anataka kufanya biashara. Amepata moyo. Ameona sasa muda umefika, akapata moyo. Nataka kulisikiliza neno. Jamaa hakumkataza, akawaita wakaja nyumbani, akawa anawasikiliza. Amen. Mstari wa ngapi? Mstari wa 8 anasema, lakini Elima, hebu sema Elima. Wachawi kwa tafsiri zingine huwaga wanaitwa Elima, ndio tafsiri ya majina yao. Anasema Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake. Akashindana nao akitaka kumtia yule liwali. Hebu rudia tena, akashindana naye. Unauvua mwili wa mambo mbalimbali, unauvua. Hiyo ni gharama. Kwa sababu nini? Umembeba Yesu Kristo. Amen. Amen. Sasa hii ni gharama kubwa. Kwa hiyo usiseme kwamba Mariamu ananizidi. Hapana. Hapana. Amefanya kazi yake kwa wakati wake. Kama na mimi nikimaliza kazi yangu, kwa sababu nyinyi simpo hapa, nyinyi mtakuwepo. Kanisa la Ufufuo na Uzima Zanzibar itakuwepo hata mimi baada ya kuondoka. Sasa je, kwamba mimi nikishakuja kufa, akina Eliza waanze hapa kwa jina la Aleni utoke pepo, atatoka hata pepo huyo atatoka. Sasa kwa nini? Umelogwa akili. Na unakuta ni mababa mazima, wengine wana vitambi na vinani vichwa vya vipara kabisa, unajua kabisa wana akili, lakini wamebeba sanamu juu wanatembea nayo. Unajua hawa jamaa wana akili kweli hawa? Kwa sababu Mungu aliyo ndani yetu ni mkuu kuliko sanamu. Biblia inasema kwamba zile sanamu zina macho lakini hazioni, zina midomo lakini haziongei, zina masikio lakini hazisikii, hata ukizisemesha haziwezi kukujibu. Mungu yuko mbinguni anayejibu na yuko ndani yangu anayenipigania. Huyo ndio nayemuomba. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu, unajua Mungu wangu ni mkubwa sana. Ndio maana napata hasira ninapotuona maisha yetu yamekuwa magumu hivi, napata hasira sana. Amen. Amen. Hebu simama mbele za Bwana. Nataka tuombe. Simama mbele za Bwana. Vyombo leo vimetusumbua sana. Lakini mimi siwezi kuomba kwa jina la mtu mwingine yoyote, ila sikukatazi kwa sababu imani yako sio yangu. Ila nakufundisha achana na hizo habari. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Bikira Maria ni mtakatifu sana, tena sana mno. Amebeba Masihi wa Bwana tumboni kwa miezi 9. Miezi 9 na uchungu wote aliupata. Sasa Bikira Maria amemaliza kazi yake, anaenda mbinguni kupumzika kwa Bwana. Mimi ambaye umeniona leo hapa, mimi nimembeba Yesu sio miezi 9, ni zaidi ya miezi 9, na naenda naye kila siku. Kwa hiyo tunafanana kwenye ubebaji. Tena mimi nimezidi. Kwani Yesu akisema kwamba ukimpokea anaingia wapi? Sasa anaingia ndani yako. Kwa hiyo wewe kila siku umembeba. Unajua, ngoja nikwambie siri usiyojua. Ukimbeba Yesu kuna riski kubwa. Kwa sababu wewe unatakiwa uache ulevi, pombe zilikuwa ni nzuri baba. Unalewa, unaangukia na watu na unatukana watu. Hivi vitu unatakiwa uache kwa sababu umebeba nani? Yesu. Umenielewa? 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 Inabidi uache kwenda disco. Hizo ni gharama sasa ambazo mimi nimezibeba. Nataka nisiende wapi? Disco. Inabidi nisiende. Napenda kabisa disco. Yaani nikiona pale watu wanajiacha hivi. Na mimi naona nikajimwage. Lakini sasa inabidi sasa kwa sababu ndani yangu yupo Yesu, inabidi niache, nikate. Ndio maana nilikwambia kutahiriwa Jumapili iliyopita. Kwamba unatahiriwa wale kimetokea nini? Kimetokea nini? Nilikufundisha kwamba kwenye Biblia hatujawahi kumuona mtu hata mmoja ambaye ni maskini. Labda ataniambia baba yupo maskini Lazaro, ni kweli. Lakini maskini Lazaro Ameenda mbinguni. Kwa wewe na umaskini ulionao, uwezo wa kwenda mbinguni huna, na kwa ukweli kabisa, kwa sababu kwa umaskini wako umegeuza hata hali yako ya maisha, umeyageuza, umewapa watu wengine. Umenielewa? Lazaro hakufanya hicho. Yeye alikuwa mkamilifu na pamoja na umaskini wake alikuwa anaenda katika njia iliyo nzuri. Sasa kwa nini nimekufundisha Jumapili iliyopita kwamba elimu ya mbinguni uwe nayo? Kwa sababu shetani usipomgundua atakuharibu. Ndio maana anasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawafanyaje? Itawaweka huru. Hebu sema ile kweli itatuweka huru kwa damu ya Yesu. Sasa tulisema pastor, sisi tumelisi imani ya Ibrahimu na sisi tunaitwa wana wa